Watu hapa, uwe mkweli, jana hukupanga kuja kanisani kabisa. Mwangalie jirani yako. Jana kuna watu hawakupanga kuja leo kanisani. Yaani kutoka asubuhi jana ulisema kanisani kesho siendi. Inafika mchana siendi, kesho kanisani siendi. Inafika jioni siendi. Wenzako wananyosha nguo za kesho, wewe unasema mimi kesho siendi. Ulipanga kabisa kutokuja. Ulipanga kwenda kumuona mgonjwa, ulipanga kwenda siku safari wapi, ulipanga siku kwenda kumuona nani. Hukupanga leo kuja kwenye ibada. Ilipofika saa 8 usiku, uko hapa unanisikiliza, wazo lilikotokea ukashangaa tu kuna kitu kinakwambia kesho utakwenda kanisani. Oh, mimi siendi. Utakwenda kanisani. Kuna kufika saa 11 utakwenda kanisani. Usingizi umekatika, utakwenda kanisani. Kuna watu mpaka nguo umeanza kunyosha saa 12. Yaani kwa sababu ukupanga kuja kanisani. Sadaka ya wazazi wako imepiga kelele, imekukaba Tanganyika off, yaani imekukaba Tanganyika jeki pa twende kanisani. Kuna watu wanakuja kanisani sio kwa sababu yeye ana moyo wa ibada. Sadaka ya wazazi wake inamlazimisha aje hapa. Wanakabwa Tanganyika jeki. Ndio maana kuna watu ukimkuta kanisani, ukimwangalia unajiuliza, huyu jamaa mbona hata mudi ya ibada hana? Amekaa kama vile yuko kwenye kituo cha polisi. Yaani anafika mahali mpaka anaombea ibada ishe haraka. Unajiuliza, huyu jamaa kajaje hapa? Kumbe sadaka ya wazazi wake imemkaba rofu kumleta hapa. Yeye ni zao la sadaka ya wazazi wake. Maana wazazi walipanda sadaka, walijenga majengo huko vijijini, walinunua vyombo kule vijijini, walitoa mavuno kule vijijini, na kila walipotoa walidelegate kwa watoto wao. Ndio maana leo tunakuona hapa, lakini kiukweli moyoni mwako hujawahi kuwa Mkristo, hujawahi. Hata wewe mwenyewe unajijua tu kabisa kwamba kwa kweli mchungaji sijawahi. Ingawa taratibu zote za kanisa hukosei, lakini kiukweli huko ndani kilichojaa ni upagani kabisa. Sema tu kama nilivyosema, kuna wapagani wa aina mbili. Kuna wapagani wa staarabu na wapagani wa shamba. Wapagani wa shamba ni wale ambao hawajui kanisa wala taratibu. Anaweza akafika pale mlangoni akagonga hodi hodi humu, akifikiri kanisani wanaingia kwa hodi. Akiingia hapa yani anakaa hajui kinachoendelea. Maana yeye ni mpagani mshamba, ndio kwa mara kwanza amefika. Lakini wako wapagani waliostaarabika ambao wakija kanisani hawakosei, wanaimba antifoni hawakosei, zaburi hawakosei, nyimbo hawakosei, na wao wanaabudu, wanafanya kila kitu. Lakini ukimpeleka maabara ya kiroho ni mpagani. Na hata akitoka hapa anaenda kupractice upagani wake. Anafika kule anaanza kuwahubiria wapagani wa shamba. Wewe ulienda kanisani? Ah, sikwenda. Ah. Yaani wewe unakuwa mpagani kutoka asubuhi mpaka jioni. Wenzako asubuhi tumeenda kupunguza dhambi, ndio maana jioni hii tuko hapa baa. Yaani anawahubiria wapagani wa shamba ambao hawakwenda na kanisani, wameenda moja kwa moja baa. Yeye nafuu amekuja kupunguza dhambi, alafu tena jioni ndo anaenda kwao. Pagani msitaarabu. Unamkuta baa yule yule aliyekuwa naimba narembua macho kama ana hamu na Yesu kurudi leo, ndio macho hayo hayo yanalembulia bia, yanalembulia vimada, yanalembulia vitu vya ajabu. Pagani mstaarabu huyu. Kanisani kinachomleta sio kwa sababu aliwahi kukutana na Yesu, ni kwa sababu ya sadaka ya wazazi wake. Kwa hiyo kila unachokifanya ni mbegu. Muulize jirani yako, ukitoka hapo nenda wapi? Usimuogope na sura anavyotisha, ni uumbaji wa Mungu, sio ukafikiri mchawi. Muulize tu kwamba weekend yako naimalizaje leo? Kwa hiyo tunaposema siku ya Jumapili tutakuwa na mavuno rafiki, naomba hayo mavuno yatoe kwa jicho la tatu. Usiyatoe kwenye jicho la kwanza, ya pili. Toa hayo mavuno kwenye jicho la ngapi? La tatu. Kwa maana ya kwamba haya mavuno, Mungu naomba mavuno ya mwaka huu na ya dedicate kwenye familia yangu.
Natoa kwa ajili ya watoto wangu, natoa kwa ajili ya kizazi kinachokuja baadaye, natoa kwa ajili ya wajukuu watakaokuja baadaye, wasije wakaacha ibada. Kwa sababu pamoja na kwamba sadaka inakulazimisha kuja hapa ya wazazi wako, lakini kama umefaulu kumpeleka mtu hospitali, si umemsaidia? Kwani kila mgonjwa anayekwenda hospitali kaamua yeye? Kuna wengine ukoo wanakaa kikao, wanasema huyu tupeleke Muhimbili. Oh, mimi wasa hey, Muhimbili, michango tuanze. Anaenda Muhimbili. Ah, mimi Mungu yupo, ndio tutasafiri naye, hatutamwacha Mungu hapa Muhimbili. Kwa hiyo yeye hapendi, anashangaa michango, wana ukoo wanachanga, wana nini, wanamkatia tiketi, beba Muhimbili, weka kwenye gari, safirisha, anajikuta yuko Muhimbili. Yeye hakupanga kwenda, wanaukoo wameona umuhimu wa hospitali wakaamua kumlazimisha. Wako watu umelazimishwa na sadaka, lakini uzuri umefika kwenye Muhimbili ya Kariokoo ili upone, ndo unakutana na madaktari akina Mgogo wanakushughulikia. Uliingia kwa bahati mbaya, unatoka kwa bahati nzuri, maana umekutana na ujumbe wa neno la Mungu uliobadilisha maisha yako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo unapojiandaa na mavuno haya, naomba usifanye mchezo, kwa sababu yamebeba hatima ya kizazi chako kijacho, yamebeba hatima ya watoto wako wajao, yamebeba hatima ya wajukuu zako wajao, kwa sababu kuna vitu vya kiroho ambavyo watu wanavirithi kutoka kwa watu waliotangulia. Ndio maana unakuta Paulo anamsifia Timotheo, anasema imani ulionayo wewe usije ukalinga, ni zao la imani aliyokuwa nayo bibi yako Sintike. Maana yake bibi kaambukiza mtoto, watoto wakaambukiza watoto wao. Kwa hiyo Sintike alikuwa anajisikiaje kuona mjukuu wake ni bonge la kijana wa kiroho anatumika? Anasema, isee Baba, ninakushukuru kwa sababu umenipa umri wa kuona na wajukuu wangu wanaomtumikia Mungu. Wewe unajisikiaje kuona mtu kwenye familia yako anaimba, mtu kwenye familia yako anamtumikia Mungu, mtu kwenye familia yako yuko kanisani anatumika, kama ni kajukuu kako kanamtumikia Mungu, unaona fahari? Eti unajisikiaje mjukuu wako ni mvuta bangi, amevaa suruali haina ushirikiano na kiuno, kavaa mlegezo, yani utafikiri amealisha usiku kucha, anatembea yani utafikiri kachoma na msumari wa tetanasi. Siku hizi wana miondoko yao. Kavaa kiatu bonge la buti, yeye anatakiwa kuvaa saizi 6 7, kavaa 15, limeenda kuku tafikiri cha kubanga. Alafu ndo anakuja hapo kalewa, yuko mbwi plus bangi. Utajisikia raha kweli? Kama una wenzako unaweza ukamtambulisha kwamba huyu ndio mjukuu wangu, mtoto wa yule binti yangu, wa yule kijana wangu. Akipita unaweza ukageuka na kwingine kwamba pita baba, pita, pita, pita. Iko fahari kuwa na kizazi kinachomtumikia Mungu, kuwa na kizazi kinachomcha Mungu, kuwa na kizazi ambacho mwisho wao unakuwa mwema. Kwa hiyo sadaka utakayoitoa ya mavuno, nataka nikwambie usifanyie mchezo, uwe serious